MBIU WIKENDI. Mimi ni Beldena Waliaula. Naam, vuguvugu la kupigania haki za jamii na uwajibikaji wa umma Concerned Citizens linataka uchunguzi ufanywe kuhusu madai ya wizi wa fedha za umma katika kaunti ya Nairobi. Kauli ya kundi hilo limetokana na ripoti ya mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali iliyofichua jinsi kaunti ya Nairobi imepoteza mamilioni ya fedha kwa njia za udanganyifu.
Indeed, our attention has been drawn to the Auditor General's report on County Assembly for financial year 2021-2022, which revealed massive embezzlement and looting of taxpayers' money at the Nairobi City County.
Vile pesa zimetumika, ile ukilinganisha na vile budget ilitengenezwa na zile pesa zimetumika, mamilioni ya pesa imepotea. Na hii mamilioni ya pesa imepotea kwa njia ambayo ni ya ufisadi. Kulipa wafanyakazi ambao hawako, wale tunaita ghost workers. Kulipa imprest.
Hundreds of millions of taxpayers' money was out lightly and blatantly looted and siphoned through fictitious imprest payment, legal fees, ghost workers, and pension deduction that were never remitted to the relevant institution, among other fraudulent payments as detailed in our court petition number E367 of 2023.
Kwingineko, mikutano ya kimkakati imefanywa na maafisa wa usalama na shirika la PeaceNet huko Poro, kaunti ya Samburu, kuhusu kushiriki habari na uokoaji kutoka kwa maafisa wa usalama, ikiwa ni pamoja na wazee wa nyumba kumi, ili kuhakikisha kuwa amani inakuwepo katika eneo hilo kulingana na upashanaji wa habari. Naibu kamishna wa Samburu ya Kati Titus Omanyi alisema maafisa wa utawala wa kitaifa wanadumisha usalama katika lokesheni ya Poro ambayo imeorodheshwa katika kuwa eneo lenye misukosuko zaidi.
Tulikuwa na vijana, wamama na wazee wetu na komishina wetu, tulikuwa tunajadiliana maneno ya usalama na amani upande wetu, tupate amani, tuishi, tukae pamoja, hata pia tuombe Mungu wetu atuzidi kutupatia amani.
Sisi wote ni Wakenya, na kuna kabila inaitwa Pokot na ni Wakenya, na wamekuja kaunti ya Samburu, badala wa kukuja na kula na ng'ombe yao na kukula nyasi, wameanza vita, na vita hii ilikuwako zamani.
Tumeweka mkakati pamoja na NPRs ambayo tuko nao, tumewapanga under the command of chief and their section commanders, ili tutie maanani, tuweke mikakati vizuri vile tunafanya mambo ya community policing, kupunguza hii maidadi ya cattle rustling, uwizi ndogo ndogo ya mifugo.
Ni muhimu sana kila mtu katika jamii alichukulie ni jukumu lake kuhakikisha anawezesha usalama kutoka nyumbani. Kama ni akina mama, tunaongea na watoto wetu, kama ni wazee pia wanapata guidance, hao wengine wadogo. Na tukianzia nyumbani alafu tukuja kwa kijiji, tukienda juu, hiyo ndo njia mwafaka ambayo itawezesha what we call usalama wa kudumu katika jamii.
Na wakazi wa Kajiado wametakiwa kuchukua tahadhari ya mafuriko huku taifa likitarajiwa mvua za El Nino. Mashirika mbalimbali yametoa tahadhari hiyo huku ukishauri wakazi wanaoishi maeneo yanayokumbwa na mafuriko kuhamia maeneo yasiyo na mafuriko. Kwa mujibu wa Elizabeth Wanja wa shirika la Kenya Climate Working Group, amedokeza kwamba pia kuna umuhimu wakazi wapande nyasi katika msimu ujao wa mvua kubwa. Amewasihi pia kuepukana na kuvuka mito ambayo inajulikana kuvunja kingo zake wakati wa mvua nyingi.
Tumefanya presentations na watu wa livestock, agriculture na all stakeholders watatupatia advisory na plans ambazo wako nazo za kuhakikisha hakuna mtu amepoteza maisha yake na hakuna mtu ameathirika kiuchumi kwa sababu ya livelihood. Wafugaji tunaomba wafanye water harvesting, livestock production, fodder production na pia wahame kutoka mahali kunaweza kuwa na flooding ambayo zimekuwa identified kama hotspots.
Siku ya leo tuko hapa kwenye kaunti ya Kajiado ambapo pamoja na Kajiado County Government, Na Kenya Meteorological Department tumeleta pamoja washikadau ili kuangazia mambo ya hali ya anga. Tunajua kwamba the weatherman amepatiana advisory kwamba El Nino inakuja, hivyo ni muhimu kwamba wananchi na hasa katika hii kaunti ambao sana sana wanategemea mifugo wameweza kupata elimu jinsi watakavyojiandaa na pia zile strategies ambazo wanaweza kuweka in place.
Mvua kama hii yaja, ni nini tunapaswa kufanya? Vijana, wamama, wazee. Siku ya leo tunawafundisha kwamba ni vizuri kuacha mawazo ya ng'ombe wengi, wale ambayo ng'ombe 500, ng'ombe, tunafaa kupunguza idadi ya ng'ombe na kuboresha ili kuwe kwamba ni ng'ombe wachache lakini wenye faida mno. Na kwa shamba zetu hizi kubwa ambazo tuko nazo, hizi shamba saa hii tunafaa kuviringa na tunafaa kutenga sehemu ili kwamba nyasi ikue na tukate.
Na kando na haya, wanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Ufundi cha Kiambu walionyesha vipaji vyao katika muziki wakati wa hafla ya kitamaduni ya siku mbili. Kwenye hafla hiyo ya kusisimua, wito ulitolewa wa kuhifadhi utamaduni wa jamii mbalimbali kwa utajiri na turathi za taifa. Aidha, wanafunzi walitakiwa kujitahidi kwani huenda wakatumia utamaduni wao kama njia ya kupata riziki. Wanafunzi walionyesha umahiri wao katika mashairi, ngoma na muziki.
Representative for
Na mwekezaji mmoja katika kaunti ya Uasin Gishu anavutana na serikali ya kaunti baada ya kujenga jengo kwenye kipande cha ardhi ambacho kaunti hiyo inasema ni ya matumizi ya umma. Ardhi hiyo ina bomba la maji. Mwenyekiti wa manispaa Julius Kitur alizuru maeneo ya ujenzi huo ambapo ametoa tangazo kwa mwekezaji kubomoa jengo hilo. Kwa upande wake, mwekezaji huyo anasema alianza ujenzi baada ya mamlaka husika kwa serikali ya kaunti na NEMA kumpa idhini ya ujenzi huo.
Every purported landowner should make sure that they own legitimate land, not a public utility space. And therefore, that also goes to the purported owner of this particular space as well, that it is not possible for them to own public utility space that is designed for public utility services like water, electricity, drainage, and other services.
We have the proof that it's a drainage. We have the report from the elders, and we are not going to allow any structure, not only this particular one, to be done on top of the drainages. I want to assure the residents of this place that, and all the investors, that we are going to bring down all the buildings that we find being built on top of the drainages.
If there is any issue, we are supposed to have been summoned. Then after that, we provide documentation. After they have looked at them, then they will tell us, you are wrong and this is what happened. Look at the approval of the building. All processes have been followed. The same people have given the okay. At what stage they are saying they don't know, I don't know. You don't pick people, tell them because of cheap publicity in the street, then say this thing was acquired illegally or these other processes. The processes I cannot explain without the documentation. But if they ask us to provide the documentation, the documents are there. Way back 2006 is not yesterday.
Na mtazamaji, na katika makala ya Mirindimo, kivuli cha uchaguzi mkuu wa mwaka jana kimeibua vituko vya danganya toto jinga, huku Rais Ruto akipongeza Kiingereza cha Riggy G ambaye inasemekana amekuwa akisaidiwa kuelewa Kimombo. Acha nimpishe mwenzangu Victor Mlama na makala hayo.
Makala yetu yanaanzia kwenye unyonyaji. Unyonyaji huo wa mrija unaashiria jinsi shida zinavyowanyonya Wakenya kiasi cha kukumbuka kauli hii.
I have heard
And understand your concerns, which is why I have proposed, as part of my memorandum, to cut VAT on petroleum products by 50%.
Ili kumbukumbu hiyo isiwe kero, ni muhimu kujifurahisha kama Waziri Kindiki. Japo hata ujisahaulishe matatizo ya Kikenya, bado maruerue ya uchaguzi yatakuandama.
That document was a summary of county data. It was not the result 34C.
Why didn't you prove that to the highest court of the land? Then you come to bring it here.
Wanderi, I'll just plead with you.
You had an opportunity, Commissioner Wanderi.
Just listen, listen, Cecily.
You had an opportunity.
Wengine wanaponuna, Hasla anatabasamu.
Na mimi naamini ya kwamba nyinyi mtatupatia heshima ya kufaulu kwa sababu tunawaamini. Ulisema Kulambatov? Eh?
Nasikimbiti. Yani saa tumeidiscambata vadizambata iningimbi unaweza banja nayo hadi kizumbu tungu hadi nimekwambia hadi ukiwa mkasembe te. Yani inaumbu tu itakumbutua ni rumbu tuga zombo tote. Sasa jembe te shida kumbutua ni jimbitinga.
Tuna Walombo Tofu. Hiyo kabisa tuko hapo.
Tukivuka nje ya mipaka ya Kenya, majirani wanampongeza Mama Samia wakisema amekuwa suluhu ya kweli.
Ametuwezesha sisi wanawake kupata ubora wa maji, na siku hizi hata ndoa zetu zimeshakuwa kamili. Na tulikuwa tunaondoka asubuhi, ile ya asubuhi si tunaacha kuna kale ka saa 11. Sasa ile saa 11 ndio ya watoto, alafu na watoto wenyewe ndio wale wasomi. Sasa hivi tunamshukuru sana Samia Suluhu, tunapata watoto wasomi.
Kiishio cha leo ni wimbo mpya wa Embarambamba.
Nataka ninyonywe dhambi zangu.
Mimi ni Victor Mulama.
Mungu ni kila kitu, atakunyonya dhambi zote. Mungu ni kila kitu, atakunyonya dhambi zote.
Na mtazamaji, leo ni